Hospitali lazima uwe na mapesa jamaa, na mapesa hatukuenea sote, tutaishi hivi? Skuli sheti uwe na mapesa, mapesa hatukuenea wote, tutaishi vipi? Basi nyinyi vijana msibabaike. Wenda sasa mkababaika, mkapata watu hawajui nini la kukuambieni, mkababaika. Nyinyi heshimni kazi za serikali, gombanieni kama itakavyokuwa, watu wazidi kupata madawa hospitali bure, watu ijengwe hospitali, zijengwe school, watu walime sana, na nyinyi wenyewe mlime mpate chakula bora, msilale na njaa mkangoja kugaragara, pengine lazima upate ukarani. Sio kazi ya binadamu ukarani. Fanye kazi, fanye kazi za mikono. Hapa tunayo Technical Secondary School, watoto wote wa darasa la 8 bahati mbaya hawakupata kuingia darasa la 9, watachukuliwa kufunzwa mambo fulani fulani, kazi za mikono, ili nchi yetu ipatikane chakula ndani yake, sio kuachwa bure. Jambo jingine mjue kwamba si lazima nyinyi nyote vijana muwe na elimu ya secondary. Haiwezi duniani mtu yoyote kusema watu hawa wote vijana wapate elimu ya secondary. Hapana. Kwa sababu gani? Unguja tungeweza nyote mkapata elimu ya secondary pote ya mbali. Lakini je, maarifa? Mitihani ya kuingilia secondary, wengine mabongo mafupi, mahodari kwa neno kadhaa, ndio tulivyoumbwa. Wengine hodari wa kusema, wengine hodari wa kufanya kazi. Sio sote tutakuwa hodari wa kusoma. No. Hili watoto mjue, hatutokuwa sote. Na yule alioshindwa yeye si hodari wa kungamua masomo ya kuingia darasa la 9 mpaka 12, ajue ana majaliwa fulani yeye hodari sana kwa kazi za mikono. Tena wala msidharau nyie kina mama, nyinyi ndio mtakuwa mainjinia wakubwa katika nchi.